Mimi Lissu ni rafiki yangu, ni kiongozi imara, hawezi kuomba msamaha wala hawezi kutuma mtu kuomba msamaha kwa kosa ambalo hana. Kama ambavyo Tundu Lissu mlimkamata kule Mbinga, mumwachie Tundu Lissu bila masharti yoyote. Nimewahi kuongea bungeni kwamba speed is useless when you are lost. My friends from the ruling party, you are lost. Stop, read the map and go the right direction. Mtu aliyepotea anatakiwa asome ramani aende mwelekeo ulio sahihi. Yeyote aliyesapoti, aliyeshauri kuendelea kumkamata na kumweka ndani Tundu Lissu anadanganya, anakudanganya, mnaendelea kwenda shimoni. Tundu Lissu aachiliwe bila masharti yoyote. Commonwealth sasa wametoa masharti siku 30. Mna hiari ya kunyoa au kusuka. Na Tundu Lissu sio adui wa nchi hii. Na Tundu Lissu sio adui wa Chama cha Mapinduzi. Kinachomponza Tundu Lissu ni akili. Niliwaambia Tundu Lissu ana akili, akili yake inafaa kusaidia maendeleo ya taifa hili. Kama kuna mtu aliwahi kumshauri Samia juu ya 4 R's, alimshauri ni mtu aliyekuwa alimpa ushauri bora na muhimu sana ambao ulikuwa unalisaidia taifa letu. Katika kile kipindi baada ya mtangulizi wake kuondoka, alivyoingia aliingia na zile R 4. Jumuiya za kimataifa zilipata matumaini, Watanzania walipata matumaini, viongozi karibu wote wa vyama vya upinzani walimuunga mkono na walisapoti. Na zile 4 R's zilikuwa zinampa nguvu, zilikuwa zinaficha hata madhaifu yake, kwa sababu ule ulikuwa ndio msingi wa kulijenga taifa letu. Lakini kwa bahati mbaya sana zile 4 R's zimebaki kwenye maandishi, hazijatekelezeka na ndio zimetufikisha hapa tulipo. Sasa kilichonifanya nikae na nyinyi ni kwamba jumuiya za kimataifa, Watanzania kwa ujumla wao, viongozi wa dini, wanasiasa wengi ambao ninaamini hata ndani ya Chama cha Mapinduzi wamo, wamekuwa wakipiga kelele na kutaka Tundu Lissu aachiliwe. Na mimi nikiwa bado niko Chama cha Mapinduzi, niliwahi kuhojiwa na nilisema ningetamani Tundu Lissu awe kiongozi wa Chadema kusudi asababishe CCM isilale, kwa sababu chama kinachokuwa madarakani kinapokuwa na upinzani dhaifu na chenyewe kinakuwa dhaifu. Na nikashauri kwamba huyu alipaswa awe kiongozi. Bahati mbaya ushauri ule haukuzingatiwa.